Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu mtazamaji na unaifuatilia kipindi hichi bora katika channel ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Leo tena tukiwa katika studio maalum, studio ya Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Lengo kubwa ni kukuletea maalumati yaliyokuwa bora na utaratibu namna kufanya ili mambo yaende kuwa katika hali na mustawa uliokuwa bora. Lakini awali ya yote, kwanza tupeleke mamkizi na salamu iliyokuwa bora biidhnillah, ili mambo yaweze kuwa katika hali na mustawa uliokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam, Dr. Sheikh Yusuf.
Yalla.
Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali shekhe wangu?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia tunaelekea katika tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka huu wa 2022 katika semina bora kabisa ambayo itakayokwenda kueleza katika masuala ya fizia al-Quran, kwa maana sayansi ya Qur'ani biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Eiha. Naam. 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 Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan.
Tayib.
Naam, ndugu mtazamaji, naamini kwamba hapa tulikuwa tunapata dondoo ndogo tu kutoka kwa Dr. Al-Ghazali hafidhahullah Sheikh Yusuf Diwan. Lakini kubwa kabisa ambalo tuleta hapa leo, kuna maalumati bora kabisa tumeyatengeneza na tuseme kwamba ameyatengeneza mwenyewe Dr. Sheikh Yusuf Diwan, namna ya kuyafanya ili kuweza kupata mafanikio kwa wepesi zaidi na kuyafikia kwa haraka zaidi. Na naamini kwa maalumati haya au utaratibu huu, wewe ndugu mtazamaji ukiufuatilia na ukifanya katika utaratibu uliokuwa sahihi, naamini ya kwako yatakwenda kuwa katika hali na mustawa uliokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan.
Naam.
Naona katika maalumati ambayo unatupatia hakika mengi tunafanyia kazi, tunatendea vyema na tunaona mafanikio kwa haraka, namna ambavyo haya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia katika Qur'ani yake tukufu, kuna kila aina ya kufanya ili mafanikio tukayapata kwa haraka zaidi.
Sahih. Tayib.
Na katika maalumati ambayo tuliweza kuyapata, umetufundisha maalumati kadhaa kipindi cha nyuma ambacho tuliweza kuona, na alhamdulillah mengi tunafanikiwa na tunayapata.
Sahih.
Sasa leo nilikuwa na maswali au na swali moja tu leo kwanza kwako wewe Dr.
Sahih.
Sheikh Yusuf.
Naam.
Tunaona katika utaratibu wa majambo ambayo tunayafanya haya kimaalumati ambayo unayafanya wewe Dr. Sheikh Yusuf Diwan.
Naam.
Leo nilikuwa nauliza kwa wale ndugu zetu ambao wenyewe wanahitajia vyeo au wanahitajia jambo la maalum, kwa mfano niseme uongozi katika nchi fulani, kwa mfano hapa kwetu mkoa wa Dar es Salaam au nchi ya Tanzania.
Sahih.
Kuna mtu labda anataka urais, labda mtu anataka ubunge, labda mtu anataka uwaziri mkuu, labda mtu anataka udiwani, uwenyekiti. Kuna maalumati yalikuwa bora, na katika maalumati haya ipo namna ambayo naamini hayawezi kuwa bila wale wananchi kuwatengeneza katika utaratibu uliokuwa bora ili mambo yaende kuwa mazuri kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, hapa katika jambo hili kuna utaratibu gani wa kumfanya huyu mgombea anayekwenda kugombea cheo fulani aweze kukubalika na wale wananchi ili kura zake ziwe nyingi na aweze kupita katika utaratibu uliokuwa bora? Karibu sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan.
Tayib.
Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu was-salamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd.
Naam.
Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Jalla Jalal. Sallallahu alayhi wasallam. Naam. Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka pamoja na al-akhi Sheikh Ahmad, ni kweli kabisa kuna watu wanagombea katika nyadhifa mbalimbali na wakitamani kwamba wawe ni wenye kushinda katika kule kugombea kwao, Na kadhalika waweze kuwatumikia wananchi wao biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na wanahisi kwa kufanya hivyo huenda Allah subhanahu wa ta'ala akajalia nafuu kwa wananchi wao kupitia katika mikono yao biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, Doktor. Naam.
Hili ni jambo la msingi sana sana al-akhi Sheikh Ahmad ambalo umekuja nalo katika siku ya leo.
Naam. Naam, doktor.
Lakini kadhalika hapa naomba niseme kitu kimoja cha msingi sana. Kuna vitu vinavyoitwa masailul muntakhabi na kuna vitu vinavyoitwa masailul qadhiya. Kwa maana kuna mambo ya kiuchaguzi, kwa maana ili wewe uweze kupata nafasi unayoitaka, iwe uraisi, iwe ubunge, iwe udiwani, iwe uwenyekiti wa serikali za mtaa au ujumbe wa serikali za mtaa na mfano wa hayo. Haya tunaita masailul intikhab, ni masala ya kiuchaguzi.
Ayuha.
Haya yana taratibu zake kama unataka wewe kuchaguliwa biidhnillah. Lakini kadhalika kuna masailul qadhiya, kuna masala ya uteuzi, yaani mtu anateuliwa tu na mkuu wake au yule ambaye ana sifa za kuteua akamteua, wewe utakuwa mtu fulani katika cheo fulani.
Fulani. Sasa.
Pia hii ina taratibu zake nyingine biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Maalum.
Kwa hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, siku ya leo mimi nitaeleza katika masailul intikhab, kwa maana masala ya uchaguzi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ayuha. Ayuha.
Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akhi Sheikh Ahmad hapa, nawaomba ndugu zangu ambao wanaotufuatilia katika darasa hili wachukue karatasi na kalamu ili twende sambamba katika kuwapa maalumati haya na wao wakayafanye biidhnillah.
Ayuha. Naam. Ayuha, doktor.
Naamini tutapigiana simu tukiambiana alhamdulillah, nimefaulu katika nafasi niliyoitaraji, na inshallah biidhnillah sasa mimi ni mtu fulani biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Al-akhi Sheikh Ahmad, takriban kuna aya 99 zipo ndani ya Qur'an ambazo hizi aya kila aya moja inayo maalumati yake katika sala la kumfanya mtu kufanikiwa katika jambo la kiuchaguzi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, doktor. Naam.
Mmoja katika hizo ndiyo ambayo nataka niitolee maalumati biidhnillah, nayo ni aya ya 247 katika Suratul Baqara.
Ayuha.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema: a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wa qala lahum nabiyuhum inna Allaha qad ba'atha lakum taluta malika qalu anna yakunu lahul mulku alayna wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yu'ta sa'atan minal mal. Qala inna Allaha astafahu alaykum wa zadahu bastatan fil ilmi wal jismi wallahu yu'ti mulkahu man yasha wallahu wasi'un alim. Hii ndiyo aya al-akhi Sheikh Ahmad, ina nafasi nzuri kwa yoyote yule ambaye anayegombea nafasi fulani ya kiutawala, basi lau atajua kupita katika taratibu tutakazoelekeza, Allah atampa nafasi hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Naam.
Maalumati yake yanakwendaje? Al-akhi Sheikh Ahmad, pamoja nawe ndugu yangu ambaye unaitufuatilia katika darsa letu hili, aya hii ina vipande vitatu, thalathu maqati', ina vipande vitatu.
Naam.
Kipande cha kwanza andika.
Kinasema waqala lahum nabiyuhum inna Allaha qad ba'atha lakum taluta malika. Hiki ni kipande cha kwanza, weka nukta hapo. Kipande cha pili, qalu anna yakunu lahul mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yu'ta sa'atan minal mal. Hiki ni kipande cha pili. Cha tatu, qala inna Allaha astafahu alaykum wa zadahu bastatan fil ilmi wal jismi wallahu yu'ti mulkahu man yasha'u wallahu sami'u wallahu wasi'un alim. Hiki ni kipande cha tatu.
Tatu. Naam.
Weka mstari katika vipande hivi vitatu ili twende sambamba biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, kwa mujibu wa maalumat ya namna gani mtu anataka kufikia malengo ya kuwa katika nafasi anayoitaka, wananchi wampende, wamkubali, wamchague, naye awe katika nafasi anayoitamani na kuitaraji biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Katika aya hii kipande cha kwanza kinarudi kwa talib, kwa yule ambaye anayetaka nafasi ya kiutawala, na kipande cha pili kinakwenda kwa matlub, yule ambaye unayetaka kumshinda katika uchaguzi unaofanyika, na kipande cha tatu kinarudi tena kwa talib, kwa yule ambaye anayetaka kufaulu na kushinda katika uchaguzi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala.
Ni vipi inakuwa katika hali ya aina moja au nyingine?
Ayuha.
Inakuwa katika hali ifuatayo. Bila shaka unachukua jina la yule talib, kwa maana labda mfano anayegombea uraisi au udiwani au ubunge au wenyekiti wa serikali za mtaa au wajumbe au nafasi nyingi tofauti tofauti, labda anaitwa Yusuf.
Naam.
Huyu ndiye mgombea, lakini mgombea huyu anagombea na mtu mwingine anaitwa Ahmad. Hawa ni wagombea wawili, wanagombea nafasi moja, na katika nafasi wanayoigombea lazima tumpate mmoja kati ya hawa wawili katika nafasi hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wawili.
Sasa utachokifanya, utachukua jina langu mimi ambaye ninayegombea, ambaye unataka niwe juu, kwa maana ni faulu na nimshinde Ahmad, utaliingiza katika hisabu za huruful hijaiya, kwa maana hisabu za harufi za alfabeti biidhnillah.
Naam.
Kwa mfano Yusuf ye ni namba 28, wau ni namba 26, sini ni namba 12 na fe ni namba 20 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo utaanza kuisoma aya hii kwa maana kipande cha mwanzo kwa idadi ya harufi ya mwanzo ya jina langu, kama unataka kunipaisha ili mimi niweze kushinda katika uchaguzi biidhnillah, ambao harufi ya mwanzo ya jina langu ni ye katika qaimat hurufi lhijaiya, katika msimamo wa harufi za alfabeti ni namba 28.
Naam. Naam.
Kwa hiyo utasoma aya hii mara 28, utasoma kipande cha aya mara 28. Utasoma hivi: waqala lahum nabiyuhum inna Allaha qad ba'atha lakum taluta malika.
28.
Utarudia tena mpaka mara 28.
28. Ayuha.
Baada ya kumaliza mara 28 utasoma dua hii: Allahumma inni tawakkaltu alayka wa fawwadtu amri ilayka la malja'a wa la manja illa ilayka ya Rabb Allahumma iftah amami futuha ibadika al-arifin.
Amin.
Rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin Waj'al li min ladunka sultanan nasira.
Amin. Amin ya Rabb.
Allahumma anqulni min hawli wa quwwati ila hawlika wa quwwatika.
Amin.
Bismillahil fattahil alim.
Amin.
Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla.
Amin.
Wa anta taj'alul hazana idha shi'ta sahla.
Amin.
Ya arhamar rahimin.
Amin.
Allahumma ij'al li min ladunka sultanan nasira.
Allahumma amin.
Haya ni maneno au ni dua ambayo utaisoma mara moja baada ya kusoma mara 28 kwa hisabu ya harufi ya kwanza ya jina langu kama nitakuwa ninaitwa Yusuf.
Yusuf.
Kwa hiyo wewe ambao una jina lingine pia hisabu itakuja nyingine biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya hapo utasoma tena kipande cha aya hii kwa hisabu ya harufi ya pili ya jina langu ambayo ni wau, ambayo hii ni namba 26. Utasoma tena waqala lahum nabiyuhum inna Allaha qad ba'atha lakum taluta malika, mara 26.
Sita.
Kisha baada ya hapo utasoma tena dua hii, Allahumma inni tawakkaltu alayka wa fawwadtu amri ilayka la malja'a wa la manja illa ilayka ya Rabb Allahumma iftah amami futuha ibadika al-arifin.
Amin.
Rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira.
Amin ya Rabb. Amin.
Allahumma anqulni min hawlika wa quwwatika ila hawlika wa quwwatika.
Amin.
Bismillahil fattahil alim. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazana idha shi'ta sahla ya arhamar rahimin.
Amin. Amin. Amin ya Rabb.
Allahumma ij'al li min ladunka sultanan nasira.
Amin.
Kisha baada ya hapo utatazama harufi ya tatu ya jina la mgombea. Kama ni Yusuf takuta ni harfu sin katika qaimat hurufi alhijaia, sin ni harfi namba 12.
Ya. 12.
Basi utarudia tena kipande cha aya mara 12.
12. Naam.
Waqala lahum nabiyuhum inna Allaha qad ba'atha lakum taluta malika. Kisha baada ya hapo utasoma tena dua hii mara moja. Kisha baada ya hapo utamaliza harufi ya nne ambayo ni harufi ya jina langu kama mimi ndiye mgombea biidhnillah, ambayo ni fe katika qaimat hurufi alhijaia. Fe ni harfu namba 20 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Utasoma tena kipande cha aya hii mara 20. Waqala lahum nabiyuhum inna Allaha qad ba'atha lakum taluta malika. Kisha baada hapo utasoma dua hii mara moja. Baada ya hapo sasa utakwenda kutazama jina la matlub, yule ambaye mnagombea naye nafasi moja. Labda unayegombea naye nafasi moja ni Ahmad.
Naam.
Sasa huyu Ahmad unatazama katika qaimat hurufi alhijaiya, katika msimamo wa harufi za alfabeti, jina lake lina harufi nne: alifu, he, mim na dali.
Hivyo.
Ahmad. Unatazama harufi ya kwanza katika jina la Ahmad ni harfu alifi katika qaimat hurufi alhijaiya, katika msimamo wa harufi za alfabet, harufi namba moja ni alifu. Bila shaka utasoma kipande hiki cha aya mara moja.
Moja.
Utasema hivi: qalu anna yakunu lahu almulku alaina wa nahnu ahaqqu bilmulki minhu walam yu'ta sa'atan min almal. Mara moja tu. Kama unaigombea naye anaitwa Ahmad, kwa sababu harufi yake ya mwanzo katika qaimat hurufi alhijaia ni harufi namba moja biidhnillah.
Moja.
Kisha baada ya hapo utasoma dua hii mara 47. Utasema hivi: Allahumma Ya munzila alkitab sari'a alhisab Allahumma ahzimil ahzab, mara 47. Kisha baada ya hapo utatazama harufi ya pili ya yule unayegombea naye ambaye wewe unataka kumshinda. Kama ni Ahmad ni harfu ha. Katika qaimat hurufi alhijaiya ha ni harfu namba 6 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo utasoma kipande hiki cha pili cha aya mara 6. Utasema hivi: qalu anna yakunu lahul mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yu'ta sa'atan minal mal. Mara 6 utarejea hapo. Kisha baada ya hapo utasoma dua hii mara 47. Allahumma ya munzila alkitabi sari'al hisab Allahumma ahzimil ahzab, mara 47.
Na 7.
Kisha baada ya hapo utakwenda harufi ya tatu ya mgombea unayegombea naye nafasi moja. Kama ni Ahmad ni harfu mim. Mim katika qaimat hurufi alhijaia ni harfu namba 24 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Na 4.
Kwa hiyo utasoma kipande hiki cha pili cha aya mara 24, utasema qalu anna yakunu lahul mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yu'ta sa'atan minal mal, mara 24.
Naam.
Kisha baada ya hapo utasoma dua hii mara 47. Allahumma ya munzila alkitabi sari'al hisab Allahumma ahzimil ahzab. Kisha baada ya hapo utamaliza harufi ya 4 katika jina la Ahmad kama ndiye mtu mnayegombea naye, ambayo ni dali katika qaimat hurufi alhijaiya ni harfu namba 8 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Utasoma kipande hiki cha pili mara 8. Qalu anna yakunu lahul mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yu'ta sa'atan minal mal, mara 8.
Naam.
Kisha baada ya hapo utasoma dua hii mara 47. Allahumma ya munzila alkitabi sari'al hisab Allahumma ahzimil ahzab. Kisha baada ya hapo utarudia tena katika jina la Talib, yule ambaye mgombea unayetamani na unataka apande, yani apande na ndiyo afanikiwe katika nafasi wanayogombea na bwana Ahmad katika hali za aina kadha. Kama ni Yusuf, maana yake utarudia pale pale, kwa maana yeye ni harfi namba 28, ye sini ni namba, wao ni namba 26, we sini ni namba 12 na fe ni namba 20 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
6, 12 na 20. Naam. Naam.
Utasoma kipande sa kile cha mwisho, utaanza qala inna Allaha astafahu alaykum wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism wallahu yu'ti mulkahu man yasha'u wallahu wasi'un alim. Utasoma mara 28 kama unaigombea naye, anaitwa Yusuf, harufi yake ya mwanzo ikiwa ni yeye. Lakini kisha baada ya hapo utasema dua hii: Allahumma inni tawakkaltu alayka wa fawwadtu amri ilayka la malja'a wa la manja illa ilayk rabbi allahumma iftah amami futuha ibadika al-arifin rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira Allahumma anqulni min hawli wa quwwati ila hawlika wa quwwatika bismillahil fattahil alim Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazana idha shi'ta sahla ya arhamar rahimin Allahumma ij'al li min ladunka sultanan nasira.
Nasira. Aiyo.
Utasema mara moja.
Kisha baada hapo utaendelea katika harufi ya pili, ya tatu, mpaka utamaliza harufi za jina la yule ambaye unatamani biidhnillah subhanahu wa ta'ala ashinde katika uchaguzi kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini ni vizuri sana baada ya kuyafanya haya uwe na sadaka ya kichinjo, kwa maana uchinje mnyama. Mnyama huyo imma awe ni kondoo au awe ni mbuzi au awe ni ng'ombe au awe ngamia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Alafu ile nyama wagawie watu ambao wenye hali duni biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Duni.
Utadumu katika utaratibu huu biidhnillah subhanahu wa ta'ala ndani ya masiku 10 bila kuacha hata siku moja biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah atajalia kila la kheri. Ndugu zangu, tunaeleza haya na kutoa maalumati haya kwa ajili yako wewe ili ufanye wewe mwenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kama utataka mimi pamoja na timu yangu tukufanyie inawezekana, lakini intushghili nnasa taghram thamana, iwapo utawashughulisha watu waache majambo yao na wadili na kufanya majambo yako, lazima ugharamie thamani biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na sio thamani ndogo kama unavyofikiria, ni thamani kwa maana ya thamani hasa.
Jalla jalaluhu.
La utaki kutoa thamani, fata vizuri utaratibu tulioelekeza, andika kwa ufasaha mkubwa, fanya mwenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah atakupa daraja, Allah atakupa cheo, Allah atakujalia kuwa mshindi zaidi ya yule ambaye unagombea naye katika nafasi moja biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Huu ni utaratibu kwa wanaogombea nafasi za kuchaguliwa, sio za kuteuliwa. Wanaogombea nafasi za kuchaguliwa.
Kuchaguliwa,
Upo utaratibu wa namna gani yule ambaye anayetaka nafasi ya kuteuliwa biidhnillah, tutakuja kueleza katika darsa lijalo kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
kuteuliwa. Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan kwa maalumati haya yalikuwa bora kabisa, na imani mimi pamoja na ndugu mtazamaji ambaye tunakufuatilia muda huu tupo sambamba kabisa na tunasema kweli alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam.
Na hata yule ambaye alikuwa akihitajia kugombania ubunge, udiwani, waziri mkuu na ugombeaji wa nyanja tofauti tofauti, na mimi kama ulikuwa ushakata tamaa, sasa unaona kwamba kumbe Qur'ani haijaficha chochote.
Tayib.
Dua ndiyo silaha ya kila muumini ambaye anataka yake kuwa katika hali iliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mimi nikwambia kwamba maalumati haya aliyotupa Dr. Sheikh Yusuf Diwan ni maalumati kama ukikaa chini ukayafanya kwa dhati kabisa, utaona utaratibu wako utakwenda kuwa katika hali iliyokuwa bora kabisa, lakini ni utaratibu mgumu, ni mgumu sana kwa sababu lazima pale uweze kutafuta harfu ijaia, na katika harfu hizo ndo utapata maalumati bora kuzitengeneza herufi na namba zake. Hapo ni maalumati mazito sana. Ukamilishe hapo, uende sasa katika Suratul Baqara katika aya 247 uanze kuchanganua pasa katika vile vipande vitatu. Baada ya kuchanganua ndo uende vizuri sasa kwa yule anayegombea na wewe ambaye upo katika nafasi hiyo, na yupi ambaye anafaa kukaa katika nafasi fulani. Hapo ndipo kwenye shughuli pevu na shughuli iliyokuwa ngumu kabisa. Sasa kama unataka Dr. Sheikh Yusuf Diwan akufanyie maalumati haya, ndio amesema intushighili nasa tagharam thamana, basi jitahidi uweze kuona Dr. Sheikh Yusuf Diwan kupitia namba zinazopita hapo chini, atakupatia maalumati yaliyokuwa bora, na biidhnillah mambo yako yatakwenda kuwa katika hali na mustawa uliokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na mimi nikukumbushe kwamba tarehe 5 mwezi wa 6 pale Al-Haramaini kuna jambo letu maalum katika Fizia al-Qur'ani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.